Mawakili zaidi ya 100 wanatarajiwa kuwasili mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuwatetea watu watatu wanaokabiliwa na tuhuma za kesi ya uhaini ambao ni Dr. Willibrod Slaa, Boniface Mwabukusi na Mdude Nyagali. Wakili msomi Philip Mwakilima akizungumza na waandishi wa habari nje ya Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya amesema taasisi mbalimbali zimetoa mawakili kuja kuwatetea wateja wao na kuhakikisha haki inapatikana. Kwa upande wake, wakili wa Dr. Willibrod Slaa ameeleza kuwa sababu ya watuhumiwa kushindwa kufikishwa mahakamani ni kutokana na mvutano uliojitokeza wa Dr. Slaa kugomea kuchukuliwa sampuli ya sauti na polisi. Waandishi wa habari wamekaa nje ya mahakama kwa takribani saa 7 wakisubiri bila mafanikio kufikishwa mahakamani watuhumiwa hao. Mimi ni Kalisti Diamond Masalu wa COK.
Tayari nina orodha ya mawakili kutoka taasisi mbalimbali, wanafika mawakili 100 wa Chama cha Wanasheria Tanganyika ambao wako tayari kuja kutetea. Mmemwona wakili Dickson Matata, mmemwona Jebra Kambole, hao wameanza tu. Sisi tumekuja tunaweka base ya kupokea mawakili wengine. Kwa kuna mawakili wanakuja na wako njiani, tutaungana nao kwa kila kitu ambacho tutaanza kukifanya kuanzia leo.
Wakati wanawashutumu manake kama ni sauti au clip, na maana walikuwa nayo na walijihakikishia kwamba hii ni sauti ya mtu fulani. Sasa leo unapotaka umeshamshutumu mtu na umemweka ndani kwa muda wote huo, unapotaka kuchukua tena sauti yake kama sample ili ukafananishe, manake ni kwamba unataka kupata ushahidi kutoka kwake kwenda kuthibitisha kile ambacho wewe ulikishutumu mwanzoni kwamba hiyo ni sauti yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ile mimi nimekataa kwa sababu ina shida.
Kimsingi haki zao kadhaa tunaona haziko sawa, ikiwemo haki mbalimbali kama za kupata huduma mbalimbali, dawa na vitu vya namna hiyo. Tunaona haviko sawa na tunaamini kwamba walipaswa kuleta mahakamani kwa wakati, lakini muda unavyozidi kwenda, mtu anavyokuwa kituoni linakuwa jambo sio sawa. Na iwapo kama watu wakubwa wa namna hii, viongozi, mawakili wanakaa muda mrefu kiasi hichi, kwa mwananchi wa kawaida inakuwaje?